Msongamano wa magari ulishuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Walioshuhudia ajali wanasema matatu iliyokuwa imebeba abiria iligonga lori lililokuwa limekwama barabarani, hali iliyosababisha matatu nyingine iliyokuwa nyuma ya matatu hiyo kuhusika kwenye ajali na kusababisha vifo vya watu 7. Watu 16 walijeruhiwa, 9 kati yao wakiwa mahututi na kukimbizwa katika hospitali tofauti za Gilgil na Nakuru. Waathiriwa 4 walifariki papo hapo, huku wengine watatu wakiripotiwa kufariki walipowasili katika hospitali mbalimbali kwa matibabu.
Ilikuwa muda wa saa 11.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo amethibitisha ajali hiyo.
Hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda akagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line iliyokuwa inamfuata nyuma pia yakuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Air Bus Services pia nyuma.
Miongoni mwa waliofariki ni watu wazima 4 wa kiume, mwanamke, msichana mdogo na mtoto wa miaka 2. Aidha, kamanda wa polisi ametoa tahadhari kwa madereva wanaoendesha magari kwa mwendo wa kasi, akisema kwamba watachukuliwa hatua.
Hakuna haja ya mbio, kwa maana kama hizi matatu hazingekuwa kwa mwendo wa kasi zaidi. Kilichosababisha hii ajali aina hii na impact ya aina hii ni ule mwendo wa mbio. The speed at which these vehicles were moving was a thrilling speed.
Faith Anyula, K24, saa 1.